Nadia, sikia sauti hiyo.
Nadia, sikia kama kipindi hiyo.
Labda nikuambie hapa siigizi, bali nakuambia kitu ambacho kiko ndani ya uvungu wa moyo wangu.
Ehe.
Nadia, katika hawa warembo wote, wewe pekee ndo msichana mrembo ambaye nimekuona. Nadia, naomba nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Naomba nikabidhi hati ya moyo wako niweze kuimiliki, kwa sababu nahitaji kupata nafasi nyingine ambayo nitaweza kuitumikia. Nisamehe kwa yale ambayo niliyasema hapo mwanzo, kwa maana nilikosea Nadia. Nadia, nashindwa kukudefine maana umezidi uzuri mama.
Wow. Love is good.
Naomba nikuite Malikia kabla hujaniruhusu, ila moyo wangu ndo unanituma mimi nikuite hivyo.
Nadia, mbona kama unamuonea huruma?
Nadia wangu, please,
Msikilize.
Anamsikiliza.
nakuomba useme kitu juu ya maisha yangu, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia nimeteseka sana. Naomba tuweze kuvunja laana zile ambazo niliwekewa before. Wewe ndo Mungu amenichagulia Nadia. Please, nakuomba.
Bas, usiongeze neno, utaharibu.
Bas,
Eh,
Usiongeze.
utaharibu.
Usiongeze, tunajijua wanaume,
Nipe
Tumpe mic Nadia.
usiongeze.
tano, nipe tano maua.
Mpe mic Nadia, mpe mic, mpe mic,
Nadia,
Pe maiki.
kashaiva. Mpe mic, mpe mic.
Nadia, una lipi la kusema?
Tayari.
Hapo hapo akiwa chepete, ehe.
Nadia, ngoja, ngoja kwanza. Ukimya utawale, ngoja.
Mwambie.
Ehe, tulia, tafakari kwanza kabla hujatoa jibu. Haya, sema. Sema.
Kwanza namuonea huruma Mr. Right kutokana na historia yake.
Ehe. Hatua nzuri.
Hatua nzuri.
Jamani.
Nampa pole pole sana.
Nzuri hiyo.
Jamani.
Lakini
Lakini ya nini tena?
Lakini ya nini tena?
Weka sentence bila lakini.
sio type ya mwanaume ambaye namuhitaji.
Oh.
Lakini hana kasoro yoyote.
Oh, wow.
Yeah.
The boy is handsome, black and looking
Ni black.
Very handsome.
great.
Ila
Oh.
Sio type ya mwanaume ambaye namuhitaji.
kwamba ataharibu watoto.
Kwamba wewe hutaki kuishi mapinga.
Au shida nini? Tatizo nini?
Shida iko wapi?
Hata ukiangalia muonekano, mimi ni mrefu.
Ehe.
Yeah.
Sasa si ndio vizuri unakuwa unamtazamia kwa chini.
Sikiliza. Nadia, Nadia, huyu akilala mnalingana.
Hapana.
Mnalingana. Kilala chini hivi ah.
Naomba niongee kitu.
Mnalingana.
Nadia,
Unasemaje Mr. Right?
kuhusu swala la urefu, mimi naamini kwamba hapo utakuwa unakosea kwa sababu ni kazi ya Mungu, huwezi kuirekebisha, si ndio? Naomba usiseme hivyo kwa sababu unakuwa unaniumiza.
Jamani.
Nakuomba please, usitamke neno lingine ambalo litakuja kuulalua moyo wangu Nadia.
Basi. Kisoli usikae mbali sana.
Nakuomba.
Alafu Mr. Right bado mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Si anakuwa, kwa hiyo atakuwa na refuka kidogo
Hivi tu.
Munga, Munga.
kidogo.
Tuangalie sisi.
Nikwambie. Kinachomkosti mteja wetu ni kitu ambacho tuwezi kurekebisha kimo.
Kimo.
Ila ngoja. Ehe.
Sasa huyu unajua next time tunampa viatu vya New Balance.
High heels.
High heels.
Ehe, mwaya Nadia sema umebadili moyo na kuona. Ehe.
Unasemaje Nadia?
Msikilize, mwangalie.
Bado ni hapana, namwombea tu Mungu ampate Mrs. Right wake ambaye wataendana.
Sasa kama Mungu ndo ameshamuonyesha
Wow.
Unajua mapenzi ni hisia, sitaki kumdanganya.
wewe.
Ya, hana kasoro yoyote, lakini sitaki kuwa
Wow.
Ngoja, kamanda sema bwana, pambana.
Madam Samani,
Na usijali, bila samani, bila samani.
Pambana. Bila samani, muda unao.
Tusi mkashi kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu
Ndio. Hapo sawa.
Hapo sawa.
hata kama sasa hivi tutamforce anipende, bado
Usikate tamaa.
itakuwa maumivu juu ya maumivu, na huwezi kuforce maji yapande mlima.
Usikate tamaa.
Ndio, usikate tamaa.
Hiyo ni ngumu. Nadia, nashukuru sana. Asante, nashukuru.
Wewe mwambie hivi, nusu ya mali zako utampa.
Oh, that's very nice.
Utampa mapinga, mwambie, wewe mwambie.
Mwambie hivyo, nusu ya mali zako utampa. Wanabadilishaga mawazo wakisikia mali.
Sisi kama
Da.
Jamani.
Sasa hata nikimwambia hivyo
Au una mchezo na mali zako? Sawa.
Mimi mali zangu, watoto wangu ndo watakaye kuja kuzilisi, sio yeye.
Watoto. Sasa watoto utawapataje?
Jamani,
Au basi.
Yeye ndo atakaye kuwa analea hao watoto. Kwa hiyo
Sawa, basi.
Basi basi.
yeah.
Da.
basi
Umegundua.
Kwa hiyo tumruhusu arudi.
jamani. Nadia anaenda kaketi, kasimame kwenye podium pale.
Arudi tu, hamna shaka.
Sawa. Huyu hata hajaomba.
Na wewe hata uombi.
Huyu ndo maana anakuwa single muda mrefu.
Anavuta.
Unavuta tu.
Ah.
Sisi kama watangazaji wa Mr. Right, kutokana na story yake Mr. Right kuwa ambavyo kama umeisikia, tumeamua kumpa zawadi.
Zaki.
Kisoli pamoja na Munga, tutoe zawadi hile jamani.
Chukua zawadi.
Tuishike kwa pamoja.
Tumpatie Mr. Right. This is
Ni zawadi nzito
Mimi nakushikilizia shika.
amazing.
kidogo, zawadi nzito.
Jamani, nzuri. Wow.
Imetoka.
Wow. Jamani.
Hii ni comfort pillow.
Hii ni comfort pillow.
Kwa sababu una mawazo, utakuwa unalala hapa.
Amazing.
Ukilala hapa ukigeuka hivi,
We.
Unawaza kile kiwanja chako cha
basi amelia bwana. Jamaa amelia bwana, pole bwana.
Pole pole.
Pole mwanangu, pole.
Ya, tumerudi sasa baada ya mapumziko. Jambo ni moja, kuhakikisha warembo hawa nyuma yetu wanapata mpenzi wa maisha yao. Hawaogopi lolote, lengo lao ni moja, wapate wapenzi wa maisha yao.
Safi.
Tumesimama hapa kama mashahidi
Na
Washenga
washenga.
tumesimama hapa pia kuisaidia serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata mwenzi wake.
mwenzi wake.
Lakini Munga kweli jamani, usisaidie serikali kulima mashamba ya miwa,
Naam.
Sasa
mashamba ya ugwadu
Kama
hapana, serikali inaanza kujengwa kuanzia kwenye
jamani.
kwenye familia, family level, kwa hiyo kwenda juu
familia. Family level kwenda juu ndo serikali inajengwa.
Watu wana stress mjuu, wamekatwa na wajumbe.
ni kweli.
Hem,
Kama
Ndio inabidi akirudi nyumbani mwenzi wake ampoze.
zungumze nao.
ampoze.
Ndio kazi tunaoifanya sisi hapa.
Okay.
Hamna kitu kinaweza kikakuua mapema kama ukatwe na wajumbe alafu ukalale mwenyewe, itauma sana.
We kweli.
Katwa na wajumbe na uko single, njoo moja kwa moja Mr. Right na nguo zako usibadilishe. Tutakupa mtu wa kwenda kukufariji awe mjumbe wako.
Wakati Mr. Right anajiandaa, hebu tuzungumze jambo moja.
Ni kweli.
Yaani siku hizi watu hawa couples wanaoana haraka, wanaachana haraka. Tatizo nini?
Mdomo, wanawake wana mdomo sana.
Mdomo.
Jamani.
Inawezekana.
Sababu ni wanawake,
Lakini
Mdomo wanaufanyaje?
mdomo. Wanaongea sana.
wanaume pia wanachelewa sana kurudi.
Tafadhali, subiri kwanza. Unasema
Wanaume wanachelewa sana kurudi nyumbani kwa sababu wanawake wana mdomo.
Wapi?
wewe wanachelewa kurudi na kweli hasa kukiwa na mechi.
Ngoja.
Kukiwa kuna mechi, ndio.
Alafu unakuta ndio Simba na Yanga.
Hivyo unajua mechi, unajua utamu wa mechi
Afu jamani, kweni makini, mechi gani?
ya Simba na Yanga.
Ndio hizo Simba na Yanga. Wewe kwa timu gani mpaka ujue haya mambo?
We.
Mimi nilikuwa nauliza tu kwa na wewe mnaongelea mechi gani ya kumchelewesha mtu?
Ni sawa.
Turudi hapa Kisoli, wanaachana haraka, wanaoana haraka. Yaani hii haraka ya kuacha ndoa zao, tatizo nini MC?
Ya kwanza nimesema wanawake wanaongea sana, kwa hiyo wanasababisha ugomvi.
Baba
La pili, pesa.
jamani.
Pesa unajua inaingilia wapi? Wanaume wakishaoa tu wanaacha kutoa pesa. Sasa mwanamke alishazoea anahudumiwa ukute, naye anaacha kutoa mapenzi yale kama ya mwanzo.
Okay. Mimi ninachokiona nitazungumza baadaye. And ladies and gentlemen, naomba mniruhusu sasa nimkaribishe Mr. Right.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Leo hatari leo.
Right.
Aha.
Hello, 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 Mr.
Yes.
Right.
Wewe.
Hatari.
Kuna watu walisema wanataka weusi, ehe,
Yes.
Kuna kubwa wanasema
kubwa. Zunguka kwanza, angalia, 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 angalia. Chagua, chagua, angalia kwanza kwa umakini, karibu.
feel free.
Feel free.
Kaka yangu mwenyewe Mr.
Hii ni
Right, black kabisa is beauty.
yeah.
Mambo ya natural achie misitu.
Watu wanasema wanataka Black.
Sema black imekuja kabisa black ya kuteleza.
Ya kuteleza.
Ndio.
Ona kiatu kile.
Sasa Asia unataka watu weusi wewe. Ndio hao sasa.
Yeah.
Mungu amekupa unachokitaka.
Jamaa anaonekana ana wasiwasi kabisa.
Kiongozi, umeangalia? Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Umeangalia kwa umakini?
We.
Yeah.
Umechagua kabisa.
Au urudie mara au zunguka na mimi. No, njoo na mimi, njoo na mimi.
Zunguka tena.
Twende.
Tumzungushe.
Sisi wanaume wenzako, usiwe na haraka.
Sisi wanaume wenzako unaweza ukatuambia chochote.
Ngoja ngoja. Take your time.
Take your time.
Angalia. Unamwona anaitwa Nia, sawa?
Angalia. Angalia.
Mwangalie, anaitwa Nadia.
Washenga hao.
Angalia.
Angalie, mwangalie.
Angalia yote mkubwa.
Angalia huyu Husna, unaona?
Juu mpaka chini. Husna.
Tunakupambania.
Na
Karibu.
Huyu Asia,
ukitaka atembee hatua moja mbele, mruhusuni.
Asia.
huyu anaitwa Tamu, Tamu.
Sawa. Huyu anaitwa Tamu.
Ukitaka chungulia huku nyuma ya podium, angalia.
Angalia kabisa mzigo wako vizuri unaoutaka.
Sio huyu Nelea,
Sio ukasema wewe mlinifungia kitu kwenye gunia sija confirm. Haya, angalia huyu ni Juliana.
confirm, Juliana, huyu Masu, huyu kashachukuliwa huyu mke wa mtu huyo, huyu Hawa, huyu Shani, Shani yako unaona alivyo, mwangalie, angalia Naima.
Hapa tuna Masu. Huyu kashachukuliwa, umechelewa kama haya. Hapa kuna Hawa. Hapa kuna Shani. Anaweza kawa Shani yako huyu. Haya, hapa kuna Naima. Wapole wote wanampenda Mungu. Haya.
Huyu hapendi matapeli,
We.
Huyu hapendi matapeli.
Alitaka kumpiga mtu kichwa hapa tukamzuia. Njoo hapa bwana, njoo hapa.
Yaani ndio mmeamua mumpe habari zote jamani.
Tunampambania mwanaume mwenzetu.
Tunampa huyu mwanaume mwenzetu.
Haya.
Haya hapa sasa.
Haya sasa.
Simama hapa sasa.
Haya, kwa heshima ya suti.
Ngoja aje hapa nyuma, njoo mwana.
Simama kati kati.
Hapa sasa.
Tuna maswali mazito kabisa na wewe tayari umempata golden girl wako.
Sawa.
Yeah.
Ushachagua?
Wow.
Nishampata tayari.
Hata hujatushtua.
Na sisi hatujakushinikiza, si ndio?
Hatuja
Kwa maamuzi yako mwenyewe.
Hey. Kisoli.
Kwa akili zako timamu.
Bila kushurutishwa na mtu.
Sijashauriwa na mtu.
Tunajihakikishia.
Kisoli na Munga.
Naam.
Hawa ndio baby nani huyo nje anagonga? Ngoja niende mwenyewe.
Ndio hawa si
Ngoja niende.
Ndio hawa sasa.
Si ndio? Ngoja niende.
ndio hawa.
Hapo nasikia nani wewe? Nani wewe?
Nani? Nani wewe?
Anauliza
Ndio.
Mr. Right, muda wako sasa, nenda kwa tajiri yetu pale Mr.
DJ Buff.
DJ, kamnong'oneze. Umwambie golden girl wako ni nani?
Angalia tena. Mbona kama huna uhakika? So njoo tukwambie.
Angalia tena.
Ni kama
Huyu Mr. Right ana mbwembwe.
Kwamba
huyu ndugu yetu anaonekana hata akipewa option tatu atachukua.
Ana machaguo mengi.
Anaonekana na machaguo mengi.
Nyie.
Ukisema all above.
Basi.
Nyie.
Ndio kiongozi.
Nyie.
Naam.
Ndio.
Bwana, ushamwambia DJ
Tayari?
Yeah, tayari.
golden girl wako?
Yeah.
DJ Buff amekwambia you are good.
Safi.
Sawa.
Safi.
Hem, subirini kwanza.
Ndio.
Huyu mbona kama mcheza basket? Mambo.
Sasa utaharibu.
Mambo vipi?
Alili, mai utaharibu basket na hicho kimo utaharibu.
Unajua wale wakaka wanakuaga.
Tuwe wa kweli sasa.
Labda unamaanisha mbeba basket.
Sasa
Sio mcheza.
sinamsaminisha tu vizuri, angalia nywele zake.
Labda refa, maana refa anaruhusiwa au observer.
Labda au observer.
Lakini
Mambo,
Mambo poa.
Jamani, ongea tu sauti itoke. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Mbona umepooza, eh?
Actually hii ndo sauti yangu.
Ah, ndo sauti yako.
Ndio sauti yako.
Hii ndio sauti yako.
Yeah.
We, kumbe wewe
Sauti ya kubembeleza muda wote.
Sauti fulani hivi ya usiku.
Yeah.
Sasa imekuwaje huko single na sauti
wewe.
Imekuwaje? Umeshinda kutumia hii sauti kumwambia mtu
hii?
Eti.
unapenda nini?
Eti.
Au ukifika kwa wanawake unasema nasema nakupenda.
Alafu tumekwambia uongee sauti yako kwa sababu kila mwanaume anakuwa na sauti mbili. Una sauti yako na una sauti ya kupokea namba mpya ambayo ni ya mdada. Halo.
Hello.
Nimekosea namba? No, usijali hujakosea. Tuko vizuri hapa. Ongea sauti yako ehe.
Mai tunakukabidhi ehe.
Haya. Ehe, umetokea wapi Mr. Right wetu?
Kwanza majina au ushamjua jina?
Ngoja tu.
Jamani.
Jina lako nani?
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Bisheni Gerard Chilunda.
Nani?
Nani?
Basi jina tu inatosha.
Nani?
Ngoja.
Bisheli.
Ngojea. Jina inatosha. Kisoli, na Munga. Yani kwa mbwembwe zake, tembea yake, jina tu linatosha. Watu waanze kupata reaction kutoka hapa.
Sahi, sahi.
Jamani.
Wewe umesikia
Haya.
Mimi nikiwaambia huyu kama mcheza basketball, wewe huyu yeye
jina lake?
Unajua mimi nimegundua
anachanganya.
Hem, rudia jina.
Bisheni.
Basi basi basi.
Basi twende kwa tatu.
Misheli.
Reaction 2.
Twende tatu. Moja.
Ah,
Hebu ngoja turudie tena. Inawezekana umeme umekatika. Hebu ziwasheni, washeni kwanza, washeni, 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 washeni.
Hebu ziwasheni kwanza.
Turudie tena. 3, 2,
2,
2, 1.
1.
1.
Jamani, mna uhakika?
Subiri kwanza.
Au wawashe.
Yaani mpaka na misi Diana. Diana angeshamlukia maskini.
Diana wa watu.
Sasa
Mimi unaniruhusu niwaulize?
waulize.
Mimi mtu aliyenikasirisha kabisa ni Asia.
Ndio.
Huyu Asia alisema anataka watu weusi.
Amekuja mtu mwenye uso wa
Na nini?
Asia.
kuteleza.
Njoo karibu.
So
Huyu rangi gani? Diana rangi gani?
Eti.
Nyeusi.
Tena black kabisa.
Sema rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Rudi pale Mr. Right. Ana mapungufu gani yule?
Eti jamani.
Hate.
hate.
Eh?
Wewe unataka mtu ambaye anaweza kukusaidia kubadilisha balbu.
Sasa wewe ukimo
Sasa huyu nikwambie kitu.
Sasa huyu si atapanda sehemu?
msikilize.
Ngoja. Huyu atavua viatu na ana kucha za vitunguu. Huyu ana mambo mengi.
Ndio, ndio.
Jamani, msimwambie hivyo Asia.
Sikiliza sawa. Hate ina madhara gani kwenye mahusiano?
Au inakusaidia nini?
Muonekano muonekano tu, yani kwamba masaa wote tu wafupi kweli.
Oh, wewe mwenyewe.
Hem na nini? Hem ngoja Asia njoo.
Eh?
Njoo. Ngoja tuone. Watu wanaonekana kimo vinaendana hivi.
Wewe, hicho ndo nilichokuwa nataka.
Hem angalia.
Lakini mbona mnaendana jamani,
Wanalingana.
Wanaendana.
jamani?
Angalia.
Mbona mnaendana kabisa
Hapana, hapana,
Asia.
Asia? Basi.
amevaa high heels. Asia, Asia.
Ah.
Kitoto chenu nyenyewe kitakuwa kiko hivi. Daddy, mommy. Karangi ya chocolate.
Subiri.
Yale mambo ya dadi.
Ungemwambia Asia avue viatu kwanza, amevaa high heels.
Ni kweli.
Amevaa high heels.
Asia vue viatu, njoo.
Ni kweli.
Avue viatu, afu arudi pale.
Njoo Asia. Vua.
Akivua viatu atakuwa shortcoming.
Hata kama kwanza
Haya.
Asante, asante.
nikinyoosha.
Asante Sia, asante Munga, asante Kisoli. Tuende sasa kwenye profile ya kwanza. Tuambie jina lako kwa uzuri tena, unatokea wapi? Status yako kwenye relation inasomaje? Karibu Mr. Right.
Asante. Kwa majina naitwa Bisheni Gerard Chilunda.
Nani Michelle?
Ya Bisheni.
Gerard Chilunda.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Michelle Gerard.
Sio Michelle, Michelle
Chilunda.
Michelle.
Gerard Chilunda.
Chilunda, sawa, sawa.
Yeah.
Ndio.
Okay, ni mzaliwa wa Mbeya, Mbarali.
Hapo sawa.
Ila kwa sasa napatikana Bunju Bokochama. Yeah.
Unajishughulisha na biashara gani pale Bunju?
Mimi niko clearing and forwarding.
Uko wapi?
Clearing and forwarding.
Ni mtu wa clearing and forwarding.
We.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mpaka zile message za WhatsApp zinakujaga zimeandikwa forwarded, ndo hawa, ni hawa.
Kwake.
Hapana.
Wewe una muda gani kwenye kazi yako?
Na kama miaka 10.
10.
We.
Yeah.
Una forward na kuclear, forward na kuclear.
Na kwenye upande wa kipato mimi nasimamiaga kipato kiko vipi lakini?
Kwani hela zina shida gani na wewe?
Una pesa kwa mwezi unaingiza kama kiasi gani?
Unaweza ukaclear na kuforward kiasi gani kwa mwezi?
Siwezi nikasema hapa, ila
Kadiria tu. Kati ya milioni 1 mpaka
Kadiria.
Kadiria.
2 kwa mwezi.
Rafu.
hapana, sio kwa mwezi. Hiyo milioni 1 labda ndani ya siku 2 au 3.
Huyu Misheli. Huyu mwanangu nimegundua Misheli.
Sasa Asia, unaona urefu ulipo?
Afu.
Umeona urefu ulipo huko kwenye pesa.
Urefu wa bank account.
Yeye anataka urefu wa kimo. Urefu upo.
Upo, wewe tukutafutie urefu ulipo.
Mwingine. Na nyumba unayoishi umepanga
Na iko wapi
Umejenga.
au ni ya kwako mwenyewe?
unasema Bunju?
Kwa sasa nimepanga, ila kuna nyumba ambayo naijenga
We.
Site ni wapi site?
Site wapi site?
Bagamoyo.
Ndio,
Bagamoyo.
Lakini haufiki Bagamoyo, ni Mapinga.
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 Yeah.
Asia, huyu mnajenga naye safari Mapinga hii.
Naona safari ya Mapinga hii. Haya.
Haya.
Mapinga hapo.
Yeah.
Wewe.
Sawa, na
Na nafasi kazini pale kwenye masuala ya clearing and forwarding ni nani wewe?
wewe ni nani?
Mimi ni agent.
Agent ya.
Yeah.
Kwa ni una kampuni yako.
Yeah.
Una clear na kuforward.
Na kuforward.
Yes.
Una clear na kuforward.
Asia, umesikia? Ana kampuni yake huyo.
Samahani, naomba kuuliza swali kidogo. Uko unapiga hii kazi kwa muda gani sasa hivi?
Toka nimeanza mpaka sasa hivi ni miaka 10.
Miaka 10?
Miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Haujajenga bado?
Naam.
Haujajenga bado?
Nishaanza kujenga tayari.
Ndio umeanza?
Yeah.
Kwani Bafi, wewe unafanya hii kazi kwa muda gani sasa?
Kwangu mimi?
Hii hapa miaka 10.
Umefanikiwa kujenga mwili tu.
Mwacheni bwana.
Ninayo nyumba. Na nyumba.
Ah, hongera sana.
Umeona?
Na nyumba, mwili, nyumba na kiwanja.
Ah, kumbe unayo bwana. Hongera bwana. Kwa kuchanganya tu miziki.
Kuchanganya tu miziki.
Hongera sana baba.
Chiki chiki chiki.
Na hiyo hela nayopata hiyo kwa siku mbili mimi, inshallah.
Bwana mwacheni bwana, njoni kwa Mr.
Ah.
Ah, basi.
Right.
Wewe mbona unakupenda kumwache bwana huyu?
Umewaona warembo wote?
Yeah, wote nimeona.
Umeona?
Golden girl wako umemchagua
Yeah.
Mimi nataka kumuuliza, unajua hawa wote, si umeona hamna mtu taa inawaka?
wewe.
Yes.
Maana yake ni kwamba wamekukataa.
Wamekukataa.
Wewe kwanza unajisikiaje?
Na una uzoefu gani kwenye mambo ya kukataliwa?
Ya kukataliwa, mbona usije ukadondoka?
Kwa kweli.
Mimi naamini kwamba ni kawaida kwa sababu hata kwenye utafutaji wa maisha kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida pia.
Ndio. Kuna
Wewe.
Wewe ni mpambanaji, ushazoea haya mambo.
ushazoea kupata na kukosa.
Yeah, ni vitu vya kawaida.
Nisema ikikukataa una clear, una forward, inaenda.
Sasa nanili Mai,
Safi.
Be.
au tupige reaction nyingine tuone kama labda kuna mtu kabadili wazo.
Baada ya kusikia wasifu
Jamani, kwanza sikilizeni, ana kampuni, anajenga mapinga, kwa siku mbili anaingiza zaidi ya milioni
anajenga Bagamoyo Mapinga yeye milioni
So
2.
2.
mchezo.
Na kazi hiyo amefanya kwa miaka 10, uhakika
So mchezo.
Anajua kupata na kukosa, kwa hiyo hamumbabaishi.
ambabaishi.
Hamumbabaishi.
Haya, 3, 2, 1.
Haya. 2 1.
Moja. Jamani, huyu mtu mweusi,
Labda uwashe tochi ya simu yako.
Kiongozi, ngoja.
mfupi wa kimo, mrefu wa
Sisi
Hebu tumuulize
hela jamani.
ngoja mkubwa, sisi kama na mwenzako tumejaribu.
kiuwanaume. Wewe tukuulize, wewe unahisi shida ni nini?
Tumejaribu. Wewe unaona shida nini unavyohisi?
Shida ni nini?
Shida nini?
Hapa inabidi tung'oe peace.
No, ongea kama mwanaume tu. Shida nini tukusaidie?
Mimi nahisi labda ni warembo wenyewe, lakini binafsi sina shida yoyote.
Wewe unahisi warembo kuna kitu gani hawajapenda ili tumsaidie?
Huko. Kwa mfano huyu hajapenda eti urefu, tunafanyaje?
Urefu sasa unamsaidia nini kwenye
Sasa kwenye masuala ya urefu, sasa hiyo ni watakuwa wanamkosoa Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi siwezi kuwasaidia chochote kuhusu
Ndio.
Sawa.
Umejibu vizuri.
Ila pesa ipo.
Pesa si unayo?
Una uhakika?
Yeah, pesa ipo 100%.
Pesa ndefu ipo.
Kwa sisi tunakupambania.
Ili tukupambanie.
Yeah.
Pesa ipo. Sawa.
Okay. Haya, ametoka kupewa nguvu pale na washenga vijana hatari.
Naam.
Sasa labda tuulize
Lazima
shida nini? Eti Shani.
Tupate moja alafu tuende kwenye profile namba 3.
Sawa.
Kwa nini upo single?
Single? Why are you single?
Eti mpaka sasa hivi shida nini hujabadili mawazo?
Eti jamani.
Nasubiri kusikiliza profile yake yote.
Aha, sawa.
We how jump into conclusion.
Yes.
Una conclude tu.
Okay, sasa tuende kwenye profile ya pili.
Safi.
Kwa nini upo single, Mr. Right?
Wanakuwaga na hadithi ngumu, ngoja nikae. Sije nikasikia.
Wewe anza kabisa mpaka akakuuliza.
Akatuliza.
Watu kae tu.
Eti tuambie kwa nini upo single?
Kwa nini uko single?
Umri huo, kipato hicho, kazi hiyo, nyumba hiyo jamani, na ujenzi unaanza. Unasubiri nini siku zote? Kwa nini upo single?
Kitu ambacho kinanitatiza mimi ni kweli pesa ninayo, nishaanza kujenga, kazi ninayo, lakini nahisi kuna sehemu ambayo mimi nimekosea kwa sababu before nilikuwa na mahusiano. So hayo mahusiano mtu wangu alikuwa yeye ni mpambanaji sana. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo yeye alikuwa ananikia kwa kila kitu. Akanipambania mpaka nikaweza kupata kazi. Nadhani ni upumbavu wangu mwenyewe.
Ilikuwaje?
Baada ya kupata kazi nikaanza kumsaliti aliyekuwa ex wangu.
Oh.
Yeah.
Basi ndio maana karma
Lakini
Uzuri ni mkweli.
hiyo.
Ni mkweli.
Karma.
Mtu mkweli jamani.
Msichukue sehemu mbaya tu. Hapo huyu ni mkweli, kaamua kwa huyu amebadilika, ehe.
Huyu ni mkweli.
Pole.
Amesha reform, ehe.
Lakini actually naijutia sana hiki ambacho nilikifanya kwa sababu warembo hao ambao wako hapo wasizani kwamba kile ambacho nilikifanya kwa ex wangu basi nitakifanya kwao, hapana, kwa sababu ni makosa ambayo yananiumiza sana, zaidi ya sana.
Pole.
Tunaona maumivu.
Na
Pole jamani.
kitu kingine, mimi nadhani hii ni nafasi pekee ya kumwomba msamaha pia aliyekuwa ex wangu.
Jamani.
Popote alipo, kama ananisikia na kuniona,
Jamani.
Naomba sana nisamehe kwa sababu
Mkumbatie, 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 pole.
Kitu ambacho sikutarajia kukifanya kwake. Nadhani ni ujana, lakini sasa hivi
Basi.
Basi.
Napitia maumivu makali.
Utatuliza. Basi, basi. Utatuliza, utatuliza. Sisi tuna machozi ya karibu. Utatuliza, utatuliza.
Tumeshalia kwa Diana, usitulize
Macho yake yamekuwa mekundu, atalia sasa.
Anyway, yote kwa yote niseme kitu.
Sema, sema lolote.
Sema tu, sema tu.
Sema.
Toa dukuduku, toa dukuduku.
Kama atanisamehe basi Mwenyezi Mungu pia amsamehe, nitashukuru zaidi. Na kitu kingine.
Ndio.
Kitu kingine cha muhimu zaidi.
Ndio.
Lengo na dhumuni sio kwamba kurudiana na yeye, ni msamaha wake tu. Kwa sababu mpaka nimefika hapa kwamba nataka kuanzisha ukurasa mpya, nahitaji kupata mtu mwingine ambaye tutaendeleza pale ambapo nilipo mimi sasa hivi. Na zile tabia nimeamua kuzifukia, mimi ni mtu mwingine kabisa.
Ndio.
Ya, najisikia vibaya.
Basi mwanangu.
Usijisikie vibaya.
Mungu amkumbatie.
Huyu ni wa kupatana.
Naomba nikuulize.
Pole sana.
Unadhani hiki ambacho kimekutokea hapa huenda ikawa ni malipo ya mabaya uliyomtendea?
Kabla sijakujibu, wanasema kwamba tukirudi kwa wazazi, wazazi nasema kuna Mungu ambaye tunamwabudu, alafu pia wazazi ni Mungu wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo mwanamke, hii ni kwa wanaume wote jamani. Mwanamke kama mlikuwa kwenye mahusiano na ukamfanyia vitu vibaya, akikupa laana ni inashika. Ni inashika vizuri kabisa. Kwa hiyo
unaamini una laana?
Naamini kuna vitu vibaya akanitamkia. So mwanaume popote ulipo, kama unahisi kwamba ushawahi kumkosea mpenzi wako, chukua nafasi ya kumwomba msamaha, kwa sababu huwezi jua huko aliko anakutamkia vitu gani juu yako au juu ya maisha yako wewe. Na ndio maana mimi nikakiri mbele yenu kwa ex wangu, anisamee popote ambapo nilimkosea.
Perpetua msamee kaka, amekiri kosa.
Amekwambia anaitwa Perpetua na wewe. Naye ngombe anaitwa Perpetua.
Njoni mkumbatie kijana mwenzenu.
Au
Nani? Tunampiga piga mgongo.
Usilie, usilie.
Pole, pole.
Ukilia utaharibu zaidi.
Ila sema umetuwakilisha vizuri, ila pole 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 ndio wanaume pole. Sasa Swali nikuulize.
ulichiti mara ngapi kwanza?
Ngoja nimuulize swali. Sasa hivi wewe ukimpata mwanamke ana nafasi gani katika maisha yako?
Una nyumba mapinga.
Yaani utamtreat vipi mwanamke sasa hivi ukimpata?
Sababu ushampata ukampoteza.
Si umejirekebisha eh?
Cha kwanza, yes. Cha kwanza sasa hivi mwanamke anayo nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Sana. Kwa hiyo ikitokea Mwenyezi Mungu akanibariki mwanamke hapa, naamini atakuwa na thamani kubwa mno kwenye maisha yangu.
Ndio.
Sana. Zaidi ya maelezo yangu.
Utamruhusu afanye kazi sasa au utakuwa na wivu maana sasa inabidi umtunze.
Mimi naamini kitu kimoja, mimi kama nina kazi ambayo inaniingizia pesa na mke wangu naye nikamtafutia kazi chochote kitu, tukapambana, mwisho wa siku jioni tukirudi tukakaa chini tukapiga hesabu mbili tatu, mke wangu umeingiza nini, mume wangu umeingiza nini, mwisho wa siku maisha yanaenda mbele.
Asante, asante, asante. Ukitazama Mr. Right kuna raha, kuna machungu, majonzi na masikitiko. Umetuambia unaitwa Mr.
Michelle.
Naitwa Bisheni.
Okay, kutoka
Mbeya Mbalali.
Umetokea wapi wewe?
Mimi tokea Nzega Tabora.
Una bahati. Umetokea wapi?
Mimi ni kutokea Arusha. Ni kutokea Arusha.
Yaani tabia zake hizo hatuna sisi, ila tunamsaidia apate mtu.
Apate mtu.
Ni mtu mwema.
Asante Mr. Right.
Anasema ukweli, anaomba msamaha.
Wacha twende kwenye reaction ya mwisho.
Tuone. Baada ya kusikia hiyo story.
Maana baba amejua kumsono, anafuta machozi.
Unafuta machozi?
Jamani basi.
Pole basi basi.
Oh, basi.
Pole Mwaisa.
Mwaisa pole Mwaisa.
Ndaga.
Mwaisa yuko emotional.
Pata choka loli ndaga ndaga.
Ndaga ndaga. Ndaga.
Anafungua kifungo maskini anahisi
Basi on 3 2, 1.
2 1. We?
Jamani, nyinyi ni magaidi.
Wewe tumuulize
Hamjisikii uchungu?
huyo mwanamke alikuwa kabila gani?
Ngoja. Unajua kwa nyakati kama hizi kupata kijana kama Mr. Right mwenye hofu ya Mungu, anayeweza kuonyesha wazi upendo, majuto.
Mwenye hofu hii, upendo, majuto yake, yuko tayari kubadilika.
Imagine ni hali ya bahati mno. Kwa nini mmeamua kumtupilia mbali?
Sikia Mai,
Mmemzimia taa, wote hamumuhitaji.
Shani alisema akisikia story atatoa maamuzi.
Ndio hata
Kwa nini umesiweka msimamo ule ule?
Kwanza wanaume wana tamaa sana, alafu mwanaume ni ngumu sana kubadilisha tabia yake.
Amesema atabadilika mwenzio.
Ni hapana, ukiwa wa kuchiti wewe ni wa kuchiti tu. Yaani ukiwa ni mtu wa kuchiti, ni mtu wa kuchiti tu.
Mwangalie, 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 mwangalie sura
Mwangalie
Asante.
yake, mwangalie kwenye macho, mwangalie.
huyu sio mtu wa kuchiti, alipitiwa.
Sio kuchiti, mwangalie.
Alipitiwa tu.
Amebadilika.
Shani asante, Shani asante. Kisoli na Munga.
Naam.
Hivi swala la kuchiti kwa wanaume ni jambo la kulidiscuss kweli hapa?
Ni kitu cha
Kidogo.
Mimi nadhani tungewauliza. Tamu, kwa nini umemzimia taa Mr. Right? Shida nini?
Shida nini?
Kwa sababu mwanaume ambaye anachiti hawezi kubadilika. Alafu inategemea anachiti vipi. Unakuta anakuonyesha waziwazi au anafanya mambo yake kwa siri.
Au anakuficha.
Kwa sababu ameachika, ina maana alikuwa anaonyesha dharau na kufanya waziwazi.
Okay, kwa hiyo Tamu, wewe unataka mtu akuchiti
Kimya kimya.
Kimya kimya.
waziwazi au kimya kimya?
Nijue.
Yaani mtu usijue.
Usijue.
Si unaona sasa?
Ni kweli.
Niliwaambia wakati anazungumza Shani, swala la kuchiti kwa wanaume sio la kulijadili.
Ndio. Kweli.
Bora Tamu amezungumza kabisa kwamba asijue.
Asijue.
Anajua kabisa kwamba wanaume kuchiti.
Lakini unajua sisi tunabadilikaga.
Watachiti tu.
Unajua tunabadilikaga eh? Unaweza ukachiti ukafika sehemu ukasema sasa kuchiti basi.
Angalia.
Nakwambia ukianza kuwa serious kidogo na maisha yako unagundua kuchiti ni kazi kubwa sana.
Jamani. Lakini labda kweli. Subiri kwanza. Mwenzenu huyu hapa anayewakilisha. Kwa hiyo ndio ukachiti.
Lakini ulipata raha ulivyochiti.
Yeah.
Ulivyochiti ulisikia kitu cha tofauti kidogo.
Subirini kwanza.
Alituwakilisha.
Sikieni. Kwa hiyo Mr. Right ndio ukaamua kuchiti.
Hiyo huwa inatokea.
Pole sana.
Ajali.
Okay, basi.
Ajali.
Ajali
Mmenielewa sasa.
Ajali kazini.
kazini.
Haya, Husna, una nini la kuzungumza? Nimeona umezima taa.
Huyu hapa black, rich and invested man.
And then he clears and forwards.
Mimi sina la kuzungumza kwa sababu sio type yangu pia.
Kwa hiyo hata kuchiti haujali.
Hapana, mwanaume anayechiti hafai. Bora uchiti usijulikane.
Nia.
Hakuna mwanaume anaye hachiti, lakini.
Hakuna?
Hakuna mwanaume ambaye hachiti.
Wewe mimi si chiti bwana.
Lakini kikubwa ni heshima.
Mimi hapana.
Hakuna mwanaume ambaye achiti. Wewe umewahi kukutana na sisi?
Hakuna. Labda malaika.
Hata huyu amebadilika achiti tena.
Huyu kabadilika.
Mimi nayaona tu macho yake naona.
Hawezi kubadilika. Tabia ya mtu ni ya mtu tu. Tabia ya mtu ni ya mtu.
Labda nimuulize swali.
Ndio.
Husna, katika harakati zako za upambanaji hujawahi kukosea?
Nishawahi.
Na ikitokea umekosea unafanyaje? Je, unaendelea na makosa au ni vipi?
Kuna kukosea kwa makusudi na kwa bahati mbaya, maana yake wewe ulizamilia kukosea.
Sasa wewe si hujajua kwanza? Hujajua amezamiria au alipitiwa?
Asante.
Anyway.
Asante, asante.
Sema usicheat tena.
Husna, asante.
Michelle.
Naam.
Wanaonyesha dalili zote za kukukataa.
Za kulia.
Sema labda tungemshauri tena ile kiume.
Lakini
Hiyo ya kuchiti hiyo inaweza ikakusoli. Ndio, sikia.
ya kiume.
Sikia.
Jamani, kikao cha wanaume.
Hapa inaonekana tukirudi tena hiyo ya kuchiti usiseme.
Usiseme tena sawa.
Hiyo itakuzinga, usiwe muwazi sana.
Usiwe muwazi sana.
Hao ukiwa wazi sana hao hawapendi, unadanganya.
Wanaume ni kudanganya sawa. Hawapendi.
Mwacheni mwenzenu aseme tu ukweli.
Si ndio? Sawa, tunaanzia sema tu kwamba
Sikaamua kutubu.
Next time brother,
hata hiyo next time usiseme kama umewahi kucheat.
Ameamua kutubu.
Ndio unakuwa
Atatubu kanisani.
By the way, Mr. Right tuliyekuwa naye hapa mbele, naye pia Anaye aliyemchagua
Now,
Golden girl.
golden girl wake,
golden girl.
Yes.
Mr. DJ, tajiri wangu wa mahaba, tajiri wa pesa.
Naam.
Mr. Right anakwenda pale, alikwisha mnong'oneza, na sasa naomba utuambie nani golden girl wa Mr. Right?
Kuna mdada leo kabahatika kuchaguliwa mara mbili, anaitwa Nadia bwana.
We. Anaitwa Nadia.
We
Ase.
Huyo tena bwana.
Ah, Nadia.
Nadia, kumbe.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo.
DJ, tuletee Nadia sasa.
Tulete Nadia.
Lete Nadia.
Amazing.
Amazing.
Ni kama vile aya ya
Ndio.
Kuolewa, tarudi nyumbani kutembea.
kuolewa tarudi nyumbani kutembea. We Nadia.
Haya. Nadia.
Haya, sogeni mkae vizuri
Sogea pembeni.
Sikia.
Hebu geukianeni. Hebu mgeukie mwenzio, mwangalie.
mwenzangu.
Mr.
Haki ya Mungu.
Right, geuka kabisa mwangalie.
Wewe, Mr. Right, geukia kazi hiyo.
Ge.
Sikia sasa nini?
Sasa Mr. Right, tunakupa kama dakika moja. Huyu hajawasha, alizima taa yake. Sawa? Kwamba hakuhitaji.
Ehe.
Lakini
Hebu muongeleshe akuelewe, arudishe moyo wake nyuma.
mshawishi, mshawishi
We mwanaume, sikia. Mwambie ile alikuwa ni shetani tu kuchiti,
Ehe.
basi kwisha.
umebadilika sawa.
Yeah.
Nadia,
Ehe.
Nadia.
Nadia, sikia sauti hiyo.
Nadia, sikia kama kipindi hiyo.
labda nikuambie hapa si igizi, bali nakuambia kitu ambacho kiko ndani ya uvungu wa moyo wangu.
Ehe.
Nadia, katika hawa warembo wote, wewe pekee ndo msichana mrembo ambaye nimekuona. Nadia, naomba nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Naomba nikabidhi hati ya moyo wako niweze kuimiliki, kwa sababu nahitaji kupata nafasi nyingine ambayo nitaweza kuitumikia. Nisamehe kwa yale ambayo niliyasema hapo mwanzo, kwa maana nilikosea Nadia. Nadia, nashindwa kukudefine maana umezidi uzuri mama.
Wow. Love is good.
Naomba nikuite Malikia kabla hujaniruhusu, ila moyo wangu ndo unanituma mimi nikuite hivyo.
Nadia, mbona kama unamuonea huruma?
Nadia wangu, please,
Msikilize.
Anamsikiliza.
nakuomba useme kitu juu ya maisha yangu, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia nimeteseka sana. Naomba tuweze kuvunja laana zile ambazo niliwekewa before. Wewe ndo Mungu amenichagulia Nadia. Please, nakuomba.
Bas, usiongeze neno, utaharibu.
Bas, utaharibu.
Usiongeze. Usiongeze, tunajijua wanaume,
Nipe
Tumpe mic Nadia.
usiongeze.
tano, nipe tano umeua.
Mpe mic Nadia, mpe mic, mpe mic,
Nadia.
Pe maiki.
kashaiva. Mpe mic, mpe mic.
Nadia, una lipi la kusema?
Tayari.
Hapo hapo akiwa chepete, ehe.
Nadia, ngoja, ngoja kwanza. Ukimya utawale, ngoja.
Mwambie.
Ehe, tulia, tafakari kwanza kabla hujatoa jibu. Haya, sema. Sema.
Kwanza namuonea huruma Mr. Right kutokana na historia yake.
Ehe. Hatua nzuri.
Hatua nzuri.
Jamani.
Nampa pole pole sana.
Nzuri hiyo.
Jamani.
Lakini
Lakini ya nini tena?
Lakini ya nini tena?
Weka sentence bila lakini.
sio type ya mwanaume ambaye namuhitaji.
Oh.
Lakini hana kasoro yoyote.
Oh, wow.
Yeah.
The boy is handsome, black and looking
Ni black.
Very handsome.
great.
Yeah.
Ila
Oh.
Sio type ya mwanaume ambaye namuhitaji.
kwamba ataharibu watoto.
Kwamba wewe hutaki kuishi mapinga.
Au shida nini? Tatizo nini?
Shida iko wapi?
Hata ukiangalia muonekano mimi ni mrefu.
Ehe.
Yeah.
Sasa si ndio vizuri unakuwa unamtazamia kwa chini.
Sikiliza Nadia, Nadia, huyu akilala mnalingana.
Hapana.
Mnalingana. Kilala chini hivi.
Naomba niongee kitu Nadia
Mnalingana.
Unasemaje Mr. Right?
kuhusu swala la urefu. Mimi naamini kwamba hapo utakuwa unakosea, kwa sababu ni kazi ya Mungu, huwezi kuirekebisha, si ndio? Naomba usiseme hivyo kwa sababu unakuwa unaniumiza.
Jamani.
Nakuomba please, usitamke neno lingine ambalo litakuja kuulalua moyo wangu Nadia.
Basi. Kisoli usikae mbali sana.
Nakuomba.
Alafu Mr. Right bado mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Si anakuwa, kwa hiyo atakuwa na Refuka kidogo
Hivi
Munga,
kidogo.
Tuangalie sisi.
Nikwambie kinachomkosti mteja wetu ni kitu ambacho tuwezi kurekebisha kimo.
Kimo.
Ila ngoja.
Sasa huyu unajua next time tunampa viatu vya New Balance.
High heels.
High heels.
Mwaya Nadia sema umebadili moyo na kuona.
Unasemaje Nadia?
Msikilize, mwangalie.
Bado ni hapana, namwombea tu Mungu ampate Mrs. Right wake ambaye wataendana.
Sasa kama Mungu ndo ameshamuonyesha
Wow.
Unajua mapenzi ni hisia, sitaki kumdanganya.
wewe.
Ya, hana kasoro yoyote lakini sitaki kuwa
Wow.
Ngoja kamanda sema bwana, pambana.
Madam samani,
Na usijali, bila samani, bila samani.
Pambana. Bila samani, muda unao.
tusi mkrashi kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu
Ndio. Hapo sawa.
Hapo sawa.
hata kama sasa hivi tutamfosi anipende, bado
Usikate tamaa.
itakuwa maumivu juu ya maumivu, na huwezi kufosi maji yapande mlima.
Ndio,
Usikate tamaa.
Hiyo ni ngumu.
usikate tamaa.
Nadia, nashukuru sana, asante, nashukuru.
Wewe mwambie hivi, nusu ya mali zako utampa.
Oh, that's very nice.
Utampa mapinga, mwambie wewe mwambie.
Mwambie hivyo, nusu ya mali zako utampa. Wanabadilishaga mawazo wakisikia mali.
Sisi kama
Da.
Jamani.
Sasa hata nikimwambia hivyo,
au una mchezo na mali zako. Sawa.
mimi mali zangu, watoto wangu ndo watakaye kuja kuzilisi, sio yeye.
Watoto. Sasa watoto utawapataje?
Jamani
Au basi.
Yeye ndo atakaye kuwa analea hao watoto. Kwa hiyo
Sawa, basi.
Basi basi.
yeah,
Da.
Umegundua.
basi jamani.
Kwa hiyo tumruhusu arudi.
Nadia nenda kaketi, kasimame kwenye podium pale.
arudi tu, hamna shaka.
Sema. Huyu hata hajaomba.
Na wewe hata uombi.
Huyu ndio maana anakuwa single muda mrefu.
Anavuta.
Unavuta tu.
Sisi kama watangazaji wa Mr. Right, kutokana na story yake Mr. Right kuwa ambavyo kama umeisikia, tumeamua kumpa zawadi.
Exactly.
Kisoli pamoja na Munga, tutoe zawadi hile jamani.
Chukua zawadi.
Tuishike kwa pamoja.
Tumpatie Mr. Right. This is
Ni zawadi nzito
Mimi nakushikilizia.
amazing.
Shika, shika.
kidogo, zawadi nzito.
Jamani, nzuri. Wow.
Imetoka.
Wow. Jamani.
Hii ni comfort pillow.
Hii ni comfort pillow.
Kwa sababu una mawazo, utakuwa unalala hapa.
Amazing.
Ukilala hapa ukigeuka hivi
We.
Unawaza kile kiwanja chako cha
unakumbuka, basi amelia bwana. Jamaa amelia bwana, pole bwana.
pole pole.
Pole mwanangu, pole. Pole.
Hii nzuri.
Pole. Basi basi. Nani lala hapo kifuani kwa madam. Sio kwa mwanaume.
Martha ndo mkumbatie wewe, sisi
Analia. Basi mdogo
Amkumbatie,
hatuwezi.
wangu.
mkumbatie basi.
Oh.
Kweli mapenzi hisia.
Wewe Nadia,
The boy is crying.
Wewe.
wewe. Angalia unavyomliza.
Nani unaliza chuma kutoka Mbeya?
Usilie. Subiri, subirini kwanza. Kwa nini unalia?
Kwa nini unalia?
Chuma kutoka Mbeya kinalia. Ehe.
Nyakyusa analia mapenzi.
Nasikia wanaume hawaliagi. Kwa nini unalia?
Mwaisa. Kwa nini unalia Mwaisa?
Kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nimemchagua niliamini kwamba
Basi basi basi.
It's okay.
Don't worry.
Kaishiwa nguvu.
Yaani unajua ukimwangalia Nadia hivi sura yake na matendo tofauti.
Huwezi kujua kama ataliza mtu hivi karibuni. Basi pole.
Basi wacha tukuruhusu.
Ukapumzike.
Kapumzike.
Tutakukaribisha Mungu akipenda wakati mwingine.
Nafasi nyingine.
Ya.
Huyu ana nia ya kuoa.
Huyu ana nia ya kuoa.
Hawa wanawake ndio hawana nia ya kuolewa hawa.
Sema kubwa. Tajiri ameamua.
Njoo nikusaidie mdogo wangu
Nguo zimekuwa nzito.
Kushikie zawadi.
jamani. Anaona vizito.
Basi jamani, tumpigie makofi mengi mengi anapoenda jamani.
Basi pole.
Safari njema mkubwa.
Pole.
Pole bwana.
Msibizane hata kidogo jamani.
Basi mwana, basi.
Sema.
Bye. Bye.
Safi. Sema.
Ila jamani, sikiliza.
John waambie kitu.
Watu wako serious na mapenzi.
Ila niwe mkweli.
Sema hiyo ya kulia. Kwani angeenda kulilia nje.
Hamna, sasa si ameduliwa hapa hapa. Wewe watu wamemdua hapa, angalia nje.
Lakini ngoja Maimartha, nikuulize hata wewe.
Niulize.
Kwa kimo kile huwezi kufikiria watoto wako baadaye?
Wewe unatazama kimo kile?
Eti.
Kuna urefu mwingi, msitazame urefu wa kwenda juu.
Ndio, mimi sitaki kusupport hapo.
Huyu ana uzoefu usupport.
Sina.
Wewe umeambiwa pochi lake lenyewe milioni 2 kwa siku 2 au 3.
Kwa siku mbili.
Una nini tena? Huo ndio urefu.
Sema Hata ingekuwa ni wewe, ungemkubali mwanaume analia tu kwa kukataliwa mara moja?
Kimo is nothing. Afadhali mwanaume alie jamani.
Mara moja.
Tena wanaume wanaolia ndo wako very romantic.
Mara moja.
Eti
Sasa anaitwa mapenzi lialia.
Juliana.
Wewe si ulisema unataka kuolewa leo wewe.
Nashangaa.
Na hujawasha taa. Kwani umezima?
Au taa yako ukute haiwaki, unapambana nayo tu hapo hivi. Ukute imeungua.
Au taa ina shida?
Sawa. Haya, tuimbie.
Ni Mr. Right kama ambavyo umeona, huo ndo mtiririko mzima. Watu wanapendana, wengine inawezekana, wengine inashindikana. Tunakushukuru sana Mr. DJ. DJ
Buffy.
Oh, gopa sana. Ukitaka mikwaju yote anayo. Niite Maimartha mtoto wa Mzee Jesse.
MC Kisori.
Mimi ni Gilbert Munga.
Na hiyo ilikuwa ni season 6 episode ya 18.
18.
8.
Hello
Mr. Right.
Wote.
Watu watekwe, watu waseswe, akikubamba we msunde.
Haya, wanakuja.
Watu watekwe, watu waseswe, akikubamba we
Haya, njoni mbele, njoni mbele.
Karibu tucheze.
Hey.
msunde.
Muda wa vibe.
Yes.
Romeo na Juliet,
Wote.
Hey, hey.
Patelo na D.
Come on.
Pia mi nadai love like this.
Hey, hey.
Njoni tucheze, njoni tucheze.
Ati Romeo na Juliet, Patelo na D.
Hey.
Wote.
Pia mi nadai love like this, nadai love like this, nadai love like this.
Hey, hey. Wewe, Sio no Tunatoka
Pia mi nadai love like this,
Haya, sogeni mbele.
hivi.
nadai love like this, nadai love like this.
Tunatokea huku jamani.
Pia mi nadai love like this.
Wote.
Mapenzi
Mabaria toka.